Waislamu, mwanachuoni mmoja yeye alikuwa anapomfundisha mwanafunzi wake, pia alikuwa yeye mtoto hampi elimu mpaka ajue, je, yeye na mama yake wako sawa? Mwanachuoni mmoja alimfundisha mwanafunzi wake elimu kubwa. Sasa akataka ampe certificate, ampe cheti, ampe tazkia ili akasomesha anakotaka. Lakini yule mwalimu wake alikuwa ni alimul ulama, adhimul udhama, baharun minal buhaira, mwanachuoni mkubwa. Akasema huyu kabla sijampa radhi zangu zote akafundisha anapotaka, nataka nimpe mtihani ili nijue, je, yeye na wazazi wake wako vizuri hawa? Ana mahusiano mazuri na mama? Ana mahusiano mazuri na baba? Nisije nikapoteza muda nikampa elimu yangu yote alafu ikapotea, akenda kuokota makopo huko. Siku hiyo akamwambia mwanafunzi wangu, nimekufundisha sasa bado vitu vichache tu, nataka nikupe cheti ili ukafundishe popote unapotaka upate radhi zangu, lakini kesho niletee mchanga wa peponi. Ukiniletea mchanga wa peponi nitakupa taskia, utapata radhi zangu, utakuwa mwanachuoni mkubwa, utakwenda kufundisha popote unapotaka. Man adraka walidaihi, ambaye atawawahi wazazi wawili, baba na mama wako hai, walam yabirrahuma, asiwafanyie uwema, dakhala nara. Mtume anasema huyu ataingia wapi? Anasema amin. Basi yule mwanafunzi akawa hachanganya, anajiuliza mchanga wa peponi nitaupata wapi? Anawauliza rafiki zake, jamani, nimeambiwa nipeleke mchanga wa peponi, nipewe cheti niwe mwanachuoni mkubwa. Akaambiwa anaweza kaenda labda msikitini, msikitini kibla kule pengine. Akasema hapa msikitini, usi msikiti tu huu, si mchanga wa msikiti wana usiwo huu. Akaambiwa labda uende Maka kwenye Alkaba kule. Akasema Maka nakwenda vipi? Na mimi sina pesa, niko Tanzania hapa, inakuwaje? Kikweli Waislamu anapata tabu kutafuta nini. Akakumbuka usiku alikuwa anakwenda kuswali swali kidogo rakaa mbili hivi, akakumbuka kuna mtu mmoja hajamuuliza swala hili, mama yake alikuwa hajamuuliza bado. Akampigia simu, mama, shikamoo. Anasema marhaba. Mama, nimeambiwa na mwalimu nipeleke mchanga wa peponi ili anipe radhi zake, anipe cheti, niwe mwanachuoni mkubwa, nikafundishe ninapotaka duniani, na upata wapi? Mama akamwambia, mwanangu, usiwe na wasiwasi, huo mchanga ninaujua ulipo, mimi ninaujua, haraka kesho mapema njoo uchukue. Akashangaa, mama anaujua mchanga? Akasema alhamdulillah. Lakini akajiuliza, mama na mambo haya ya kusoma soma haya anajuaje mambo haya? Yeye kutwa anapika mabadia huko, anapika urojo urojo wake, mambo haya anajua wapi? Asubuhi mapema sana mpaka kwa mama, anamkuta mama tulia mlangoni, anamtizama mwanae vile anakuja. Mama, shikamoo, huo mchanga uko hapa? Anamwambia tulia tulia, usiwe na haraka. Anamwambia ingia ndani, kachukue pauro pamoja na mkoba ule huko, chukua mkoba huo. Mama, si mambo kuchimba chimba haya, huo mchanga wa peponi hivyo. Akaambia tulia, mnajifanya mna elimu, mnasoma, mnasoma gani? Hamjui chochote, nyie mtulia kwanza we. Haya, mama yake akasimama katikati ya uwara, akamwambia umeona hapa niliposimama? Akamwambia nimepaona mama, hapa niliposimama hapa, nikiondosha miguu yangu tu, chota mchanga huu, huo ndio mchanga wa peponi, umpelekee mwalimu wako. Akamwambia, kwani wewe hujasoma kwa mazingatio, hujasoma ile hadithi Mtume anasema aljanna, aljanna, pepo jamani, tahta akdami lummahati, ziko chini katika nyayo za kina mama, na mimi si ndo mama yako, na hizi si ndo nyayo zangu?
Tena ndio mchanga huu wa peponi, kapeleke wewe, unachelewa. Akasema asante mama. Akagubuka hivi basi, akachukua mbio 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 mpaka kwa mwalimu wake. Mwalimu, huu hapa na hema. Mwalimu akamuuliza, umeupata wapi mchanga huu? Basi fakaswa lahu lkiswa, akamsimulia kile kisa chake chote. Mwalimu alifurahi akasema, huyu ameujua mchanga wa peponi unapatikana wapi. Akamwekea mkono kwenye kichwa chake, fadaa lahu, akamwombea dua mwanafunzi wake, dua za kheri, akamwambia kwa kuwa wewe umeujua mchanga wa peponi unapatikana wapi, una mahusiano mazuri na mama, kuanzia leo.